Ila alipokea zawadi. Ukapewa dengu, kumbe kuna kitu una exchange. Umenielewa ninachoongea? Unaweza kuwa unacheka tu, it is okay, unajua bwana haina shida, chukua tu. Kuna wakati mimi mwenyewe nilikuwa sipokei sadaka. Umenielewa? Na kuna sadaka huwa nazikataaga. Mtu akija ananiambia hii sadaka nimekupa, naambia sitaki. Mungu akubariki, nimekuombea bure. Kama nikihisi moyoni mwangu ile sadaka bado sitaki kupokea. Kwa sababu kila sadaka ina sauti nyuma yake. Wangapi wananielewa? Sadaka ya Naamani ilikuwa imebeba ukoma. Umenielewa? Yes. Alipoenda kwa Elisha, Elisha akasema no, hapana, sitapokea. Bwana mdogo anaenda anachukua sadaka. Yes. Alipopokea sadaka akapata nini? Alipopata ukoma, moja ya kitu ambacho Elisha alimwambia, je, huu ni wakati wa kupokea? Maana yake kuna wakati ambao Mungu ameuassign ni wa kupokea. Hata kwenye mahusiano kuna wakati wa kuanza kupokea. Umeanza jana mahusiano, leo unapokea zawadi, kesho out, kesho wapi? Nikwambie hivyo vyote vinakuchanganya. Ukitaka kumvuruga mwanamke baada ya kumtongoza, kesho mtoe out, kesho kutwa mpeleke shopping, kesho kutwa hivi. Nakwambia ataenda kushuhudia mpaka kwa bibi zake, nimeshapata mwanaume wa kunioa, mwanaume wa ndoto zangu. Umeelewa ninachoongea? Kwa nini? Kwa sababu vitu vina tabia ya kuuvuta moyo kwa nguvu. Anakuchapa leo na 200,000, kesho umeamka hujamaliza 200,000 bado iko, kwanza hujaitoa hata kuitoa. Anasema nimekutumia 300,000 ya vocha. 300,000 ya vocha. Wiki ijayo inaanza. Wewe ndo mwezi mzima ulikuwa unatafutaga hata 500,000 ya mtaji. Unaipata ndani ya siku mbili. Tena inaitwa hela ya vocha. Je, ya mtaji yenyewe itakuwaje? That's why unaweza ukakuta watu wengi, na ndio maana wanawake unaweza ukawa unawalaumu kwa nini wanavurugika. Wanapigwa na vitu vingi, mioyo yao inavutwa. Lameki leo amemletea baga, leo amemtoa amempelekea juisi ile inaitwaje ile juisi? Vida. Amempelekea Vida. Kesho amemchapa na hiki. Jamani kaka Lameki. What I'm trying to say, angalia direction ya moyo wako. Kuna wakati usikubali kupokea vitu wakati moyo wako uko unstable. Moyo wako kama sio imara, usiruhusu kupokea vitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu moyo wako una tabia ya kuchukua direction ya hazina inako ilipo. Wangapi wamenielewa ninachoongea? So Mungu anaposema linda sana moyo wako, moja ya kitu ambacho anataka pia ujue mahali pa kutoa vitu. Mahali pa kufanya nini? Kwa sababu kuna madhabahu ukianza kutoa, madhabahu hiyo inaanza kukuletea tabia. Kwa sababu itaanza kukudai. Na ndio maana unaweza kukuta kuna maisha ya mtu yameharibika kwa sababu alikuwa connected na mtu fulani kwa sadaka zake. Anasema toka nimetoaga sadaka pale sijielewi. Kuna several people ambao mara baada ya kutoa sadaka mahali fulani maisha yao yakabadilika, maisha yao yakafa, maisha yao ya kifedha yakafa. Alafu anajiuliza mbona nilitoa sadaka? Kumbe kuna madhabahu ambazo zimesimama kazi yao ni kuua. Wakati umetoa ile sadaka, ile sadaka ikadai moyo wako. So moyo wako wakati uko demanded, moyo wako umeenda kwenye ile madhabahu, vitu vyako vyote vinaanza kufa. Kwa sababu kutoka kwenye moyo wako ndiko zinakotoka chemichemi za nini? Sasa moyo wako upo kwenye madhabahu ambayo sio right. That's why you must be careful when you give. Unatoa wapi sadaka? Sio kwa sababu tumemkuta mtu barabarani amefanya hivi. Manake toa. Kuna watu wamesimama pale ni madhabahu kabisa za shetani. Yaani kuna watu ambao kweli wana shida wanaomba wako mtaani. True. Na kuna watu ambao wamewekwa na shetani ni kama madhabahu. Mtaani vile vile na wenyewe wanafanya hivi. Kama vile makanisa ambayo yako humu mtaani. Kuna makanisa ambayo serious they are demonic. Na kuna watu wanapeleka fedha kwenye hizo madhabahu. Hizo madhabahu zinaanza kudemand mioyo yao.
Maana yake kama itadimandi moyo wako, itadimandi kazi yako, itadimandi ndoa yako, itadimandi watu wako wa muhimu. Kuna siku unakuta watu wako wa muhimu wote kama wanakuchukia. Why? Kwa sababu moyo wako uko kwenye wrong place. Na ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, yeyote ambaye uko hapa, ambaye shetani anachezea moyo wako, anachezea destiny yako kwa sababu ya mahali ambapo uliwahi kutoa sadaka, katika jina la Yesu leo tuna disconnect in the name of Jesus. Katika jina la Yesu tuna disconnect. Kama uliwahi kumpa mwanamke pesa na huyo mwanamke alikuwa wrong person, na mpaka leo moyo wako una misbehave, hauendi sawa sawa, leo tuna disconnect katika jina la Yesu. Leo tuna disconnect katika jina la Yesu. Maandiko yanasemaje? Moyo, hazina yako ilipo na moyo wako. Umeelewa ninachoongea? Maana yake sometimes ukikutana na mtu barabarani anaomba pesa, usitoe kama Msamaria mwema. Cheki moyo wako. Moyo wako ukikwambia hapana, usibishane na moyo wako. Moyo wako ukikwambia mpe, mpe. Wangapi wamenielewa? Kuna mahali unaenda unakuta moyo unakwambia kabisa no, no, don't give. Kwa sababu ndani yako una roho ya wema, roho nzuri. Unasema ngoja nimpe, kwa nini nisimpe? Kwa nini nisimpe? Ngoja nimpe, mbona na 200 au na 500? Ngoja nimpe. Ana 1000, ngoja nimpe. Sometimes listen to the Holy Ghost. Msikilize Roho Mtakatifu anakuambia nini. Roho Mtakatifu akikwambia don't give, sema amen. Haimaanishi huna, ila ni wrong place. Haimaanishi hupaswi kutoa, ila hapana, kwa sababu hazina yako ilipo na moyo wako unakuwa hapo. So una uchannel moyo wako through your giving. Umeelewa ninachoongea? You channel your heart through what? Wherever you give. Unapotoa moyo wako unakuwa hapo. Unapotoa moyo wako unakuwa hapo. Wangapi wamenielewa? Sometimes ukikosea kutoa, unayakosesha maisha yako. Direction ya maisha yako inaanza kuwa wrong direction, in the wrong direction kwa sababu ya kutoa kwako. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nilitaka ulifahamu ni mwelekeo wa mali zako unaamua mwelekeo wa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo la pili, hali yako ya moyo inaamua vipaumbele vya maisha yako. Hali yako ya moyo inaamua vipaumbele vya maisha yako. Kuna wakati you can force yourself to love God. Unajikuta unajilazimisha kumpenda Mungu, alafu unakuta moyo wako unafeli. Kwa nini unafeli? Unafeli kwa sababu ya hali ya moyo. Kuna kitu kimoja ninakipenda kwenye kitabu cha Mathayo 6:33. Mathayo 6:33. Anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kuna watu ambao wanatamani kumtafuta kwanza lakini wanashindwa. Haujawahi kukuta kuna mtu you force yourself to love God to the extent, yani unajua kabisa, yani umejiwekea mpaka amri. Kuna siku moja nikaongea hapa ndani, kuna watu walishajiapiza wakamwambia Mungu, mimi nikitaka kukutenda dhambi ninaomba nijisikie kichwa kinauma. Kuna wengine wakasema, Mungu, mimi nikitaka kutenda dhambi naomba nife, nife Baba. Hamna. Waliomba wrong prayer kwa sababu ya wrong understanding.
Hali yako ya moyo inaamua vipaumbele vyako. Umewahi kujikuta kila wakati ukiamka asubuhi unawaza hivi sasa hivi ni muda wa maombi, hivi sasa hivi ni muda wa maombi? Ila kuna mtu akiamka asubuhi cha kwanza, hivi fulani amenitext. Wangapi wamenielewa ninachoongea? So ndani yetu huku kuna hali zetu, kuna state of our hearts, kuna hali za mioyo yetu. Umewahi kusoma maneno ya Mungu anaposema wananiabudu kwa maneno tu, lakini mioyo yao iko mbali nami. Anazungumzia state ya moyo, state ya moyo. Maneno ya Mungu hapa anasema tafuteni kwanza ufalme na mengine hayo mtafanya nini? Kabla ya kuweka kwanza ufalme, maana yake in your heart he must be first. Lazima kwanza kwenye moyo wako awe wa kwanza. Maana yake kama Mungu hatakuwa wa kwanza kwenye moyo wako, maana yake kwenye maisha yako hatakuwa priority. Na ndio maana leo kuna mtu anaweza kusema mi Mungu ni wa kwanza, mi Mungu ni wa kwanza, lakini the truth of the matter, angalia hata sasa hivi hayuko ibadani, ila ukienda kumuuliza baadaye anasema mimi Mungu ni kwangu ni kila kitu, ni kila kitu. Ila kuja ibadani lazima kwanza apigiwe simu. Ukishaokoka you change your priorities. Nilizungumza siku moja nikasema kabla ya mke wangu Mungu kwanza, kabla ya watoto wangu Mungu kwanza. Unajua kwa nini Mungu kwanza? Kwa sababu huku ndani huku state of hii state ya moyo wangu ina demand Mungu kwanza, inazungumza Mungu kwanza. So I don't force myself kwenda kuomba. Yaani mimi sihitaji mke wangu aniamshe. Mume wangu amka kuomba kesho, mume wangu amka kuomba, mume wangu amka kuomba, leo twende ibadani, mume wangu mbona hutaki kwenda ibadani? I don't need that. Kwa sababu ndani huku priority ya kwanza ni Mungu. So kwenye maisha ya kawaida priority ya kwanza Mungu. Fedha ikija priority ya kwanza ni Mungu, kwa sababu ya hali ya moyo wangu. So moyo wangu unazungumza Mungu kwanza. Nikipata pesa Mungu kwanza. Niwaambie ukweli, pesa yoyote ikija, mke wangu huyo hapa shahidi, cha kwanza inaweza kanisani hakuna kitu gani. Kuna vitu vingine mke wangu tu anakuta tu nimenunua hivi hapa, kwa sababu ndani huku priority is God. Wangapi wamenielewa ninachoongea? We pesa ikija priority ya kwanza ni ipi? Oh, twende Dodoma hoteli pale, tukapate angalau tujipongeze. Boom likija bam, priority ya kwanza ni nini? Mmenielewa ninachoongea? Na nipate suti kama ya baba, ile suti ni kali. Au unajua nipate kiatu kama cha baba, kile kiatu kikali. Nipate tai kama ile. Unajua zile tai mimi waka nazikubali. Lakini sasa nimepata pesa. No. Priority ya kwanza ni nini? So priority zako zinaonesha state of your heart. State of your heart. Ukiamka asubuhi, priority yako ni nini? Naamini kwenye kila college tuna ratiba za maombi kila siku asubuhi, si ndio? Je, huwa una join wenzako kwenye maombi? Kabla ya kwenda lecture room, kwanza nipo kwenye prayer. Ragabashata yaba. Mungu, ninaomba mara baada ya kumaliza chuo destiny yangu ikang'ae, maisha yangu yakang'ae. Naomba future yangu ikawe clear, nifanye kuwa majibu ya familia yangu, nifanye kuwa. Imagine kila siku wewe unajua familia uliotoka na unamweka Mungu namba 2. Wengine tumetoka kwenye familia ambazo tusiposimama vizuri maisha yetu ndo basi. Hakuna mtu wa kusema nategemea. Mmenielewa ninachoongea? Kuna wengine kabisa unajua huku nyuma kuna wadogo zako kama 7 wanakusubiri wewe. Wengine unajua kabisa mama yako anakutegemea wewe. Wewe cha kwanza ukijua unategemewa, cha kwanza usimweke yule ambaye anakutegemea kuwa wa kwanza, mweke Bwana kuwa wa kwanza. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kwa sababu kama Bwana atakuwa mbele yako, kila kitu kitakuwa rahisi. Everything.
Nikwambie ukweli, hutakosea mahusiano akiwa Bwana wa kwanza. Kabla ya yule mchumba wako. Yaani imagine sadaka unayotoa kanisani ni ndogo kuliko pesa unayompa mchumba wako. Yaani baby, nahitaji hela. Okay, poa, nakutumia 50,000 hapa chap. Angalau itakusaidia saidia. Hivi umewahi kutoa 50,000 kwa Bwana? Wanaume punga mkono. Moja ya kitu ambacho nimejifunza ni mimi kutoa millions kwa Bwana. Ila nikwambie nilianza na ndogo ndogo. Jana nimekaa na Winnie, nilikuwa namuonesha karatasi wakati huo nipo kiongozi hapa UDOM, nilikuwa kiongozi wa fellowship. Na nilikuwa ninapita room kwa room kuchangisha michango kwa ajili ya kununua speaker. Unanielewa ninachoongea? Yes. Na moja ya kitu ambacho hata mchungaji wangu alizungumza, alikuwa ananikumbuka ni kazi hiyo. Nilikuwa nimwambia mke wangu, nilikuwa nimeongea juzi na pastor, amenipigia simu. Akaniambia nakumbuka ulivyokuwa unajitoa, mpaka leo sijapata replacement yako. Imagine kama ina naongea naye ni juzi Ijumaa. Ananiambia mpaka leo sijapata replacement. Yaani mtoto wa moyoni, wewe ulikuwa mtoto wa moyoni. Imagine. Sema amen. Sema amen. Lakini nikwambie kitu gani kilikuwa kinafanya anione kilikuwa kinafanya niwe mtoto wa moyoni? Ni priority zangu. Cha kwanza alikuwa Mungu. Nilikuwa sina demand ya fedha kama nataka mapesa nini, ila nikipata pesa nampa Mungu. Nilikuwa natoa kwa Bwana, natoa kwa watumishi. Natoa kwa Bwana, natoa kwa watumishi. Sema amen kama unanielewa. Hichi kitu nataka kiwe ndani yako. Priority zako ziwe Bwana from within you. Umenielewa? Vipaumbele vyako viwe Bwana. Angalia kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 26:5. Mambo ya Nyakati wa Pili 26:5. Anasema akajitia nia. Sema nia. Nia ni state of heart. Mmenielewa? Siku moja tukasoma hapa kwenye Amplified Version, anapozungumzia nia anazungumzia purpose and attitude. Ukisoma Wafilipi 2 mstari wa 5 kwa Amplified Version, anapozungumzia nia anazungumzia attitude, anazungumzia purpose. Kwenye lugha ya kawaida anazungumzia mind. State of your heart, purpose of your heart. Daniel anasema alipurpose kwenye moyo wake kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. He purposed in his heart. He spoke from his heart. Sitajitia unajisi. Kwa hiyo listen to me, hali yako ya moyo hapa kwa mujibu hapa, naomba tumalizie. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa anafahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Alijitia nia amtafute Bwana. Priority yako ni nini? Kuna vitu vingi ambavyo utauponya moyo wako kwa kumweka Mungu kuwa priority. Mmenielewa ninachoongea? Tula, unanielewa ninachoongea? Nataka ni uponye moyo wangu kutokana na mahusiano mabovu. Nisiingie kwenye mahusiano mabovu. Kuna wakati tuna semina nyingi za ndoa. Semina nyingi za ndoa ni ishara pia ambayo inatuonesha magonjwa ya mioyo walionayo watu, kwa sababu Mungu sio kipaumbele kwenye ndoa zao. Mmenielewa ninachoongea? Moja ya kitu ambacho ninamwamini Mungu siku zote kwamba ndoa yangu itakuwa nzuri, ndoa yangu itakuwa bora, ndoa yangu itakuwa nzuri, ndoa yangu itakuwa bora, ni kwa sababu moja tu, kwa sababu nimemweka Mungu kuwa priority. How comes niwe nagombana na mke wangu afu niende mbele za Mungu nikiwa nacheka? It is very hard. Umenielewa? Na ndio maana unatakiwa kwanza moyo wako uwe safe, uwe house for God. Wangapi wananielewa ninachoongea? Mungu nipe ndoa nzuri. Unajua mimi nataka ile ndoa, unajua wale bwana, kuna watu wengi wakiona mwanaume na mwanamke wameshikana hivi mikono, wanaomba, anaandika hapo my dream. Anachukua ile picha, ataandika my dream. Listen to me. Zile sio dream, yale ni maisha yanayo flow ndani ya watu. Ndoa nzuri ina flow from within. Imagine Unatafuta ndoa nzuri, role model wako ni Bitina. That is my role model. Mtu anasema yani mwanaume na mwanamke, yani papas papas. Haipo hiyo. Wangapi wananielewa ninachoongea? You must be very sensitive. Na tupo kwenye kizazi ambacho tusipowaambia ukweli hamtapona. Hayo yote ni magonjwa ya moyo unayoyaona huko mtaani, yale ni magonjwa ya moyo. Maana yake nini? Inawezekana mtu akawa ni pastor ila ana ugonjwa wa moyo. Ameachana na mke wake, ameachana na mume wake. Unajua ni kawaida tu. Unajua siku hizi bwana, usikae kwenye ndoa ambazo unagombana. Kuna mtu ana ugonjwa wa moyo humu ndani. That's why tunajifunza hapa. Ukishajifunza kubadilisha state of your heart. Maandiko yanasema huyu alitia nia amtafute Bwana. Alitia nini? Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria. Akajitia nia. Maana yake alibadilisha state ya moyo wake. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Akasema from today I will seek God. From today I will never sin. From today nitakuwa hivi. From today I will be rich. Umegundua kwamba unaweza ukajitia nia uwe tajiri. Unaweza ukajitia nia uwe maskini. Ndio yule mtu unakuta anautetea umaskini. Yaani wa maskini bwana, tuwe tunaonea huruma. Maskini bwana, yani wachungaji hawajali. Ya umaskini bwana. Yaani umaskini umekuwa kama yani ni kitu cha umaskini ni ujinga, umaskini sio wa kuutetea, umaskini ni wa kuupiga. Amka asubuhi nenda kazini kafanye kazi. Amka asubuhi nenda kafanye kazi. Asubuhi amka, pray, ratosha kata. Ninaenda kupambana na umaskini, na umaskini unaenda chini. Umenielewa? Uko hapa chuoni nilikwambia hivi, usikae bila kazi. Uko hapa, huyu Lamek msicheke naye, ana mgawa wake mjini. Yule pale anauza vijuisi juisi vyake. Mwingine sio anauza vikaranga. Nani mwingine anafanya biashara? Nani? Unafanya biashara? Viatu. All right. Aneti, wewe boss. Unauza t-shirt. Now you see. Mke wangu anauza t-shirt yule dada. Bwana mkubwa pale, blaza pale. Mwingine karanga. Yes. Unauza nguo. That's great. Anauza cover za simu. We kaaga unajiremba au tu hamna lolote. Unafanya nini? T-shirt. That's great. Katika jina la Yesu, neema ya Mungu iwe juu yenu. Neema ya wepesi wa kufanikiwa iwe juu yenu katika jina la Yesu ali hai. Hamtaishi kuwa maskini katika jina la Yesu. Maandiko yanasema akajitia nia amtafute Bwana. Maana yake alichange state ya moyo wake. Alikuwa haombi, siku hiyo akaamua, akasema from today I will be praying. Wewe unaniona kila siku niko asubuhi mimi naomba. Si mnanionaga kila siku niko online naomba, naongoza maombi, nafanya nini? Eti mnafikiri ni mambo ya kawaida. Nikimweka mbele yule mzee ndo anabadilisha maisha yangu. Na kila siku nikimweka mbele anabadilisha maisha yangu. Nikimweka mbele anabadilisha. Mimi nimemwona Mungu ananisaidia mambo kwa wepesi. Niliwashuhudia hapa siku moja hapa na wengine nilitoa shuhuda kama walikuwa kanisani. Dada mmoja Marekani akapiga simu. Akaniambia, yani Mungu anataka, anasema nitoe hela, nitoe sadaka, nitoe sadaka. Analia. Mimi sinaga haraka na sadaka, by the way. Nikamwambia mtu kama unalia usitoe sadaka. Nikamwambia sihitaji sadaka yako kama unalia. So mimi hapana. Ukiwa sawa kiakili na umetulia, njoo utoe sadaka yako. Usitoe sadaka ukiwa yani mimi sijielewi, analia hivyo, mimi sijielewi. Mimi sijielewi. Hii hela nimekusanya muda mrefu. Alafu Mungu tena ananiambia nikupe wewe. Unajua ni wakati gani ambapo Mungu alikuwa anaamuru hao watu waje? Wakati nipo naomba, rakopashata ikalabasa repakataba, Bwana nifungulie milango ya fedha, ukinipa fedha nitakupa wewe. Listen to me, nilitumiwa millions of money. Zile pesa zote nilizotumiwa, ukweli ndio zilitoa, zingine nikatoa nikaenda nikalipa hela za vyombo, zingine nikachukua nikalipa hela za chuma. Mnaliona ile jengo tunalolijenga ni almost watu 500 wanakaa pale ndani. So nalipa zile pesa, ni pesa ambazo nimetumiwa. Umenielewa?
Ila ni wakati nimetia nia ya kumtafuta nini? Change the state of your heart. Umeelewa? Badilisha hali ya moyo wako. Kuanzia leo moyo wangu hutazini, hutazini, hutazini. Kabara, shata kabara. Hutazini, hutazini, hutazini. Badilisha hali ya moyo wako. State of your heart. Unajua hata kuzini ni state of your heart. Sema kwa jina la Yesu, nabadilisha hali ya moyo wangu leo. Inamwelekea Bwana, inamwelekea Bwana. Nitampenda Bwana, mimi na uzao wangu, mimi na familia yangu, mimi na nyumba yangu, katika jina la Yesu aliye hai. Njia rahisi, change ile hali ya moyo wako. Danieli akaadhimia moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi. Maanake kulikuwa na mazingira yote ya kujitia unajisi, but he purposed in his heart that he will never defile himself through the food of the king. Lakini vipi wewe? Unanielewa ninachoongea? State of your heart, ile hali ya moyo wako ile. Priorities. Badilisha vipaumbele vyako. Kipaumbele changu nikiamka asubuhi, before anything I will speak to him. Kabla sijaenda kwenye biashara, I will talk to him. Adhimia moyoni mwako kwamba sitakuwa maskini kama walivyo watu kwenye familia yangu. Mimi ndo nitakuwa mtu wa majibu wa familia. Nisikilize, hii sio eti kusema eti mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa pili, mzaliwa wa tatu. Hamna, listen to me. Anayeadhimia moyoni mwake Bwana anamwangalia. Kuna mtu mwingine anasema mimi mtoto wa mwisho, mimi last born. Kwenye haya maisha ukikutana na maisha huko duniani, yale maisha hakutambui kama last born. Kama huna mbele wala nyuma yatakupiga tu. Utaanza kujitetea, mimi unajua mimi ni last born. Kwa hiyo usinifanyie hivyo, mimi ni last born. Mmenielewa ninachoongea? Haya maisha yanahitaji watu ambao wamedhamiria, wamekusudia. Naanza biashara, sitakuwa na kula kula ovyo. Sio umepata ka faida 5,000 tayari, tunaweza tukatoka out, tunaweza tukaenda mjini. Kata miguu, acha kuzurura zurura. Hii pesa itakuwa sadaka, hii pesa itakuwa hivi, hii pesa itakuwa hivi. Na dhamiria, mimi nitamtolea Bwana. Unamwambia Mungu, try me, try me with money, try me with money. Kuna watu mnashindwa kumwambia hata Mungu, hebu nipe pesa, kwa sababu Mungu anawajua mioyo yenu. Yaani akikupa tu anajua ulevi wako ulivyo. Utampa yule dada hela zote. Unaonaje? Mimi nitakupa hela hii yote ukaanze biashara yote. Hata kuna mabumu kadhaa umeshampa mdada, unamwambia endelea na biashara, endelea na biashara, endelea na biashara. Mimi yani haina shida, mimi nikikupa wewe yani na uhakika. Una uhakika. Wadada wanakaba mioyo. Umenielewa ninachoongea? Natamani haya mambo ninayozungumza ya kuelewa. Napenda kitu kimoja Mungu anakizungumza kwenye Mithali 23. Mstari wa ngapi yule? Mithali 23 bado, lakini Mungu anazungumza anasema, mwanangu nipe moyo wako. Mithali 23. 26, yes. Mithali 23:26 anasema, mwanangu nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Natamani hili liwe ombi lako kwa Mungu. Mungu anaposema mwanangu nipe moyo wako, mwambie Mungu ninakupa moyo wangu. Maanake kuna possibility ya wewe kumpa Mungu moyo. Kama ambavyo kuna possibility ya wewe kumpa mwanamke moyo, kumpa mwanaume moyo, kuipa kazi yako moyo. Maanake kuna watu ambao automatically wameipa kazi yao moyo. Yaani moyo wake upo kwenye hoteli yake, moyo wake upo kwenye biashara yake, moyo wake uko kwenye kiwanda chake, moyo wake upo kwenye hiki na kile chake. Listen to me. Una uwezekano wa kumpa Bwana moyo wako. Hapa anasema mwanangu nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Maana yake kuna wakati unasema, yani unajua napenda kumpendeza Bwana lakini najikuta siwezi. Angalia cha kwanza, nipe Moyo. So the first demand ambayo Mungu ataiweka, prioritize me. Niweke mimi kuwa kipaumbele. Alafu utakuta automatically macho yako yanapendezwa na njia zangu. Mwanangu, nipe moyo wako. Na nini? Macho yako. Baada ya kunipa moyo, macho yako yataanza kupendezwa na njia zangu. So it is very impossible kwa macho yako kupendezwa na njia za Mungu kama moyo wako haupo kwenye alignment na Mungu. Imagine kwenye ujana tulionao, kila kitu kizuri kinaonekana siku hizi duniani. Anything good. Na shetani anakuonesha, I say, nitakupa hivi vyote endapo utanisujudia. Nitakupa hawa dada wote hao. Wewe achana na mambo ya kusema moyo moyo mimi ndampa Bwana. Achana na hayo mambo. Ukiachana na hayo mambo, hawa dada ni wako. Ile kazi utaipata. Kulala tu na bosi mara moja tu, kazi utaipata. Umeona eh? That's how the world speak. Huku tukianza kutengeneza kwanza mioyo yetu, listen to me, utajikuta automatically unapendezwa na njia zote za Bwana. Ukiwa binti utaona kabisa hiki siwezi kukosea. I love him. I love him. I cannot betray him. I love him. Ukiona kuna vitu unapishana na Mungu ni kwa sababu hujampa moyo. He is not your priority. Tuangalie kwenye kazi zako, kwenye biashara zako, baada ya kupata faida, nani wa kwanza? Ukipata faida, pap, nani wa kwanza? Unatoa fungu la 10. Ukikuta mtu anasema, kwani kutoa fungu la 10 ni sheria? Sijasema ni sheria eti. Do you love him? Utashindaje kama unampenda, utashindaje kumpa fungu la 10? Nimwambia mke wangu, nimevuka level ya kutoa fungu la 10. Sasa hivi natoa vyote. Umenielewa ninachoongea? Sitoi tena fungu la 10, natoa. Yaani hela ikija, hii ni ya Bwana. Ikija ni fungu la 10 la nini? Ni ya nani? Ukiona unaishi kwenye level ya fungu la 10, ni level ndogo ya kukupima upendo wako kwa Mungu. Je, do you prioritize him? Je, ni kipaumbele ndani yako? Na ndio maana Mungu anadai tithe. Tithe inaonyesha kipaumbele. Je, ni kipaumbele chako? Umenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo ukiwa umeshampenda Bwana umeteketea, utakuwa ni kama nani yule ambaye anasema mimi nitakupa 99. Hii moja tu ya kwangu. Kuna watu ambao tayari walishaingia kwenye covenant na Mungu, nakupa 99. So imagine mtu anapata billions of money na bado ni bilionea na anatoa asilimia 99 kama fungu lake la 10 kwa Bwana. Kuna watu hapa wanapata 50,000. Kuna kitu kimoja nitaka niandike jana. Kuna watu hapa wanasema Mungu nipe milioni, nipe milioni. Muulize akipata 10,000 waga anatoaga kwa Bwana. Simu yake anaishibisha kwa vocha isiyopungua 10,000 kwa wiki. Ila akienda kanisani kwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, siku moja hawezi akatoa shilingi 5,000. Shilingi ngapi? 5,000. Sio kwa ajili ya kula pasta. Na by the way, nafikiri wale watu wa sadaka wanaelewa. Inawezekana hela zenu zikawa zinaishia kwenye kuwabeba na gari kwenda na kurudi. Mmenielewa ninachoongea? So it's not about pastor. Mimi niwaambie ukweli, natunzwa na Bwana by the grace of God. Yes, natunzwa na Bwana. Na Bwana nafikiri anaendelea kujiapiza ya kama mwanangu hautakuwa omba omba. Yes, nafikiri hivyo. Na ninaona hivyo. Akikupa 100,000. Sasa hivi unasema Mungu, kuna watu hapo kwanza, mimi baba nakupenda, nakupenda, nakupenda. Ikifika sadaka, sasa sitatoa kwa sheria. Sitatoa kwa sheria. Eti sadaka tu ndio ina sheria. Ila mambo mengine, a a. Wangapi wananielewa? You give because you love him. Na unaweza ukatoa zaidi. Wewe unasema nitoe fungu la 10, mimi nitatoa 20%. That is level. Kwa sababu unatoa kulingana na mahusiano yako na nani? Unasema nitoe fungu la 10, nitatoa 30%. Na that is covenant. Umeelewa? Na ni agano lako wewe na Mungu. So jifunze kuprioritize Mungu kwa wa kwanza. Mwanangu, nipe moyo wako. Unajua ni rahisi sana kutoa mahali ambapo moyo wako upo. Mmenielewa? Na ndio maana Mungu ana demand kwanza moyo. Kwa nini ana demand moyo? Kwa sababu anasema ukinipa moyo, sadaka haitakuwa kazi.
Kukataa dhambi haitakuwa kazi. Shida yako ni nini? Kwa nini unatenda dhambi? Hujampa moyo. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Sema amen kama umenielewa. Sema amen kama umenielewa. Naomba nimalizie jambo la mwisho. Vitu vinavyotokea kwenye maisha yako ni matokeo ya kile kilichoujaza moyo wako. Vitu vinavyotokea kwenye maisha yako ni matokeo ya vitu vilivyoujaza moyo wako. Angalia Zaburi ya 119:11. Zaburi ya 119 mstari wa 11. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije. Manake maisha ya nje ya kutokutenda dhambi ni matokeo ya investment ya ndani kwenye moyo. Wangapi wamenielewa? Kile ambacho umeinvest kwenye moyo wako kinaamua outcome yako, kinaamua maisha yako ya ushindi dhidi ya dhambi. Ukiona kila siku unafeli na unaangukia kwenye dhambi, ni matokeo ya kile ulichokijaza wapi? Ndani. Angalia nikuoneshe kwenye andiko lingine itakusaidia. Luka 6:43 mpaka 45. Luka 6:43 mpaka 45. Kwa maana hakuna mti uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti utambulikana kwa matunda yake. Sema utambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake. Sema hazina njema ya moyo. Yes. Anasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake unena ya ujazayo. So kila kitu ambacho kina outflow kwenye maisha yako ni matokeo ya kile kilichoujaza moyo wako. Wangapi mmenielewa ninachoongea? So kama unataka kuanza kuzalisha vitu, kwa mfano nizungumze hapa, nataka nianze kuzalisha faida kwenye biashara, lazima niwe makini na kitu gani ambacho ninakiingiza ndani yangu. Chochote ambacho kinaingia ndani yangu kinaamua outcome ya maisha yangu. Kitu gani ambacho kipo kwenye moyo wako? Begin to check. Kama ndani yangu kutakuwa na chuki, nje ndazaa magomvi. Umenielewa ninachoongea? Hakunaga mtu mwenye chuki ambaye hazai ugomvi. Mtu yoyote mwenye chuki anazaa ugomvi. Kama ndani yako umefanya investment ya prayer, kuna vitu vitaonekana nje. Kama ndani yako umewekeza upendo, kuna vitu tutaona nje. Katika hazina njema ya moyo wako kuna vitu nje vyema vitatokea. Kwa hiyo mtu asianze kuambia tu hapana, nimezini kwa bahati mbaya. It is the investment of your heart. Usiseme nimesema uongo bahati mbaya, ni investment ya moyo wako. Usiseme hapa nimezini bahati mbaya, ni investment ya moyo wako. Usiseme hapa mimi sipendi, unajua najikuta tu sipendi ibada. Katika hazina yako njema ya ibada utatoa ibada. Wangapi wamenielewa ninachoongea? This week nimekuwepo nyumbani mwa Mungu, next week I'll be there. This week nimekuwepo nyumbani mwa Mungu, next week sitakuja peke yangu. I will come with others. Why are you coming alone? Ndani yako huku kuna utasa. Umenielewa ninachoongea? Kwa sababu yoyote ambaye ana uwezo wa kuzaa hawezi akaja nyumbani Bwana peke yake. This week nimekuja peke yangu na next week nakuja peke yangu. No, that's wrong. This week nimekuja peke yangu, next week I will come with others. Kwa sababu kwenye hazina yako ndo unatoa. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kitu gani ambacho nataka nizungumze hapa? You have to change the state of your heart.
ili kuchange the outcome of your life. Ukiona wazazi wetu kuna mahali walishindwa kwenye maisha, wazazi wetu kuna mahali mioyo yao iliharibika, kuna mahali mioyo yao ilikwama. Umeelewa ninachoongea? Na ndio maana neno la Mungu linatakiwa kujazwa ndani, kwa sababu kuna mabadiliko yanatakiwa kuonekana nje. Tukija hapa ndani tukiwa tunapiga story na hadithi, niwaambie ukweli, tutarajie kuona maisha ya hadithi. Tukiwa tunaongea neno la Mungu, tunatarajia kuona matokeo ya neno la Mungu. Kwa hiyo kitu gani ambacho nataka nizungumze hapa? Anza kujaza. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Taja mema. Utajiri ni mambo mema? Utajiri ni mambo mema? Uzima ni mambo mema? Kupendana ni mambo mema? Furaha ni mambo mema? Kuwa na mali nyingi ni mambo mema? Anasema haya mambo hayatoki nje, yanatoka ndani. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kawa anafanya kazi nje, lakini huku ndani ni maskini. Ataishia kuwa maskini. Umeelewa? So ndani huku kwanza ukiwa tajiri, chochote unachofanya hata kama ni kidogo kitakupelekea utajiri. Umeelewa ninachoongea? Huku ndani ukiwa na state ya umaskini, kuna watu wanautetea umaskini kama ni ndugu yake. Ukiwa unautetea umaskini, automatically utakuwa maskini. Unakutana na mtu ambaye anakataa umaskini, alafu anauza miwa. Anakataa umaskini, anauza miwa. Tegemea baada ya miaka miwili huyo jamaa atafungua kiwanda cha miwa. Kama sio mashamba makubwa ya miwa atafungua. Unakutana na mtu anauza karanga, anaukataa umaskini. Anaukataa. Kuna siku atafungua kiwanda cha kutengeneza product za karanga. Hivi hivi. Kwa sababu from ndani yake, kwa sababu anakataa umaskini, Mungu anampa vision. Namna gani utaweza kuzalisha zaidi ili uwe successful. Do you understand what I'm saying? Kwa sababu hazina ya moyo wako inaamua. Angalia ndani yako sasa hivi. Unasema mimi, yani mahusiano bwana, sio lazima tuwe tunapendana kila siku. Kuna wakati mnaweza mkanuniana, lakini jitahidi uwe na moyo wa kusamehe. Tegemea kuwa na ndoa mbovu kama jino lako. Umeelewa ninachoongea? Kwa sababu kutoka kwenye hazina yako ndiko unakotoa. Mimi siamini kwenye magomvi, siamini kwenye ukorofi, natengeneza hazina njema. Kwa sababu kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Imagine kama leo una reject ndoa yangu itakuwa nzuri, automatically utachagua mke mwenye akili. Unakataa. Moja ya kitu ambacho nimekuwaga nikikataa miaka yote, sitakuja kuwa na ndoa mbovu. Sitakuja kuwa na ndoa mbovu. Kuna wakati nilipotaka kukosea, Bwana akanifanya Kwa nini anarekebisha step zangu? Kwa sababu from me inside, huku ndani kuna dai ndoa njema. Ndoa njema. Ndoa njema. Ilipokuwa inakuja mbaya, kwa sababu kutoka kwenye hazina ndiko unakotoa. Unataka kitu chochote kizuri, kipo ndani yako. Unataka vitu vibaya, viko ndani yako. Mimi nataka kuwa kama Zuchu. Kwani vipi nataka kuwa kama Wema Sepetu? Sijasema ni watu wabaya, lakini utakuwa kama wao. Utaishi kama wao. Utafanya vitu kama wao. Na wewe ambaye unataka kuwa kama Zuchu, hakikisha unapata mume kama Diamond. Umeelewa ninachoongea? Tatizo wewe unataka kuwa kama Zuchu, alafu unatafuta mume kama baba. That's wrong. Mmenielewa ninachoongea? Nyinyi mnanielewa ninachoongea? Uwe makini na wanawake ambao unaenda kuambia nataka nikuoe. Jua picha yake kichwani ni ipi. Anakuwa mimi yani napenda yani wale waimbaji kama kina Celine Dion na nini. Listen to me, atakutesa. Atakutesa huyo. Shida ya sisi tuliookoka hatupogo makini. Unafikiri ukimwambia bwana huyo mwanamke hayuko vizuri, mindset yake haiko sawa sawa. Wewe unamwona mwenzio kila siku anapiga picha, ameenda kwa, akipita Dodoma Hoteli anaenda anapiga picha. Akifika tu Dodoma Hoteli anataka apige picha ili aonekane na maisha mazuri.
Listen to me. Ukiolewa au ukioa mwanamke ambaye ana nia makuu, utapata shida. Hivi umewahi kukutana na Modewich kila siku anapiga picha, nipo kwenye goro, ni tajiri. Umewahi kukutana na Bakhresa, picha yake mtandaoni amepiga, yupo kwenye kiwanda linazunguka hivi. Anasema unaona ni kiwanda changu hiki. Ila utagundua maskini wengi wanatafuta waonekane matajiri kwa nguvu. Do you understand what I'm saying? Wangapi wananielewa ninachoongea? Na ndio maana uwe makini. Ukikutana na mwanamke ambaye ana nia makuu, anataka aonekane superstar, anataka aonekane vipi? Sijasema ni mbaya na usuperstar ni mbaya, ila uwe makini na nia yake, kwa sababu kile kilichomjaza ndicho atataka kimtoke. Bwana wewe unachangamka na wewe, mwanaume gani umeokoka unakuwa mzembe mzembe? Changamka changamka. Wenzako wamechangamka changamka. Mlokole wa watu umekomaa. Sasa, unajua muda wa maombi huu. Maombi, maombi, maombi nini? Hata una muda wa kupumzika na mke wako. Sijasema kupumzika na wake zetu ni vibaya. Ila sisi tunapumzika katika Bwana, amen. Yes, this is the truth. Sasa mke wangu huyo hapa, hela ikija inaenda kwenye kazi ya Bwana. Hela anaiona hizi, hela hizi hapa kabisa zinakaa kwenye meza hivi, ataziona hizi hapa. Ila anajua kabisa hizi zote tunazipeleka kwa Bwana. Yeye mwenyewe akipata hela zote zinakuja kwa Bwana. Zote. Mume wangu nimepata hela hii. Tunafanya nini? Kanisani tunahitaji viti. Kanisani tunahitaji hiki. Niwaambie ukweli, kuna vitu tunafanya, we do it kwa sababu Bwana ametupa neema. Imagine umekosea kuoa. Kana lidada limoja ambalo linampenda Yesu, limejaa roho. Vision yake ni kutengeneza familia ya kumcha Bwana. Hiyo ndo great vision ya kwanza. Vision ya pili ni kuhakikisha maisha yake yanakuwa ni maisha ya ufalme. Watu wavutwe kwa Bwana kupitia maisha yake. Unakaa na lijitu ambalo lina picha zote za duniani, kila siku linaangalia pornography. Sasa nataka nimuoe huyu, niolewe na huyu. Hamna. Niwaambia wadada, nisikilizeni. This is the best advice that I'll give you. Angalia sana kinachoingia moyoni mwako from outside, kisije kikachafua kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Nataka niwe kama fulani, sio kwa sababu ni tajiri manake uwe kama yeye. Umenielewa? Mimi napenda kitu kimoja. Dr. Paul Eneche is my father, my spiritual father. I follow him. Very rich. Very rich. Very. Ila niseme ukweli, sijawahi kuona maisha yake aki expose. Haya ndo magari nilionayo. Huu ndo utajiri nilionao. Ila naona a man is preaching holiness, is preaching about the power of God, is preaching about the spirit of God. Ana win souls. Na ndoa yao ni very classic. I love that marriage. Yaani ukimwona mke wangu tunavaa hivi ni kwa sababu namuonaga mzee wangu akiwa nimevaa, anavaga sare na mke wake kila siku. So we copy everything. That kingdom marriage. Ndoa inavutia. Yaani nikiangalia hivi hawagombani. Nasema mke wangu na sisi tusigombane. Tusigombane, tupendane. Na kuna wakati namwambiaga mke wangu, I say Mungu anisaidie, naipenda ndoa yangu. Jana nilikuwa nimekaa nikachukua cheti changu cha ndoa, nikaa nakiangalia, nikakiangalia, nikasema kwa hiyo nimemfunga mtoto wa watu, hawezi akaolewa na mwanaume mwingine. Nikakipiga picha cheti changu cha ndoa nikamtumia, nikamwambia mke wangu nakupenda. Nikabidi ni renew tena kavao. Nikamwambia mke wangu nakupenda. Mke wangu najua alikuwa hajui nipo kwenye state gani mpaka nimemtumia. So imagine kama nimepekenyua mpaka vyeti vya ndoa, alikuwa yuko Mbeya kwenye seminar. Nimepekenyua huko mpaka nimekipata, nimepiga na picha. Imagine I was thinking about my marriage. Umenielewa ninachoongea? Pata mume ambaye anamfikiria Bwana na anakufikiria wewe. Akitoka hapo mnafikiria maisha yenu mnapeleka wapi? Mmenielewa ninachoongea? Usikae na mwanamke ambaye anakuambia mwanaume huyu ana kusudi lake Na mimi na kusudi langu. Utakufa vibaya wewe. Utakufa vibaya. Utakufa na pressure. Ndo kwanza uliwekeza hazina zote hapo. Alafu leo linakuja kukuambia wewe, mimi nina kusudi langu. Kusudi langu na la kwake ni tofauti kabisa, yani hatuendani. Nina assignment yangu. Assignment which that is greater than marriage. Which assignment that is greater than marriage? I want to tell you, the first assignment I have is to worship him. Second assignment is that woman. Third assignment is preaching the gospel. Umenielewa ninachoongea? Yaani leo Mungu hata yaje maono yananiambia badilisha mke. Sasa ndo maono haya kwa sababu una greater assignment. Which assignment? Devil, go back to hell. Kizazi chetu kitakaa salama kwa sababu kuna watu ambao watampenda Mungu kweli kweli. Na ndoa zetu zitakuwa ni nzuri. Hakuna mtu ambaye ataachana na mume wake hapa kwa jina la Yesu. Mungu atakupa ndoa nzuri, atakupa mke mzuri, atakupa mume mzuri, atakupa ndoa nzuri na watoto wazuri katika jina la Yesu aliye hai. Kizazi chetu kitamuinulia Bwana ndoa nzuri, ndoa ambazo zitakuwa utukufu kwa Bwana, ndoa ambazo mataifa wakiziangalia watasema ndoa ya fulani, tunataka kuiga ndoa ya fulani, tunataka kuwa kama ndoa ya fulani, katika jina la Yesu aliye hai. The kingdom marriage for the kingdom business zinakuja kutokea hapa katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Tutasimama na mioyo safi, tutasimama na nia safi, tutasimama na kusudi safi kwa ajili ya Bwana peke yake, kwa ajili ya ufalme wa Bwana, kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tutamvunia Bwana maelfu kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana. Tutafungua biashara nzuri na wake zetu na waume zetu, na watu watatutazama watasema wale watu wa ufalme wa Bwana. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Na yeyote ambaye yupo kwenye mahusiano ambayo hayaeleweki hapa ndani, kwa jina la Yesu leo yanavunjika. Leo yanavunjika. Yeyote ambaye yupo kwenye mahusiano ambayo yanapelekea ndoa ambayo itavunjika, hayo mahusiano yanavunjika. Hujanielewa bado. Nasema hivi, wewe ambaye upo kwenye gari la mahusiano na linaelekea kwenye wrong destination, katika jina la Yesu leo nakutoa kwenye hilo gari. Na kutoa kwenye hilo gari. Na kutoa kwenye hilo gari. Huyo mwanamke ambaye unaye kwenye mahusiano ambaye hajaushikilia moyo wa Bwana, leo unatengana naye in the name of Jesus. Sasa niseme hivi, uwe unataka uwe hutaki, uwe unajidai hujasikia au umesikia, katika jina la Yesu nachafua atmosphere ya mahusiano yenu. Mahusiano hayo yanakuwa na kichefuchefu. Anakutapika kwa jina la Yesu. Anakutapika kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, Mungu anakupa ndoa nzuri ambayo haina mfano kwa jina la Yesu. Ndoa nzuri ambayo mwanamke atakupenda katika jina la Yesu. Ndoa nzuri ambayo mume wako atakupenda katika jina la Yesu. Atasema wewe umetoka kwa Bwana. Atasema nitakaa na wewe. Atasema nitaishi na wewe. Atasema nitakutunza katika jina la Yesu aliye hai. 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 Na yeyote ambaye uko humu ndani ulijeruhiwa moyo na ukawa umeongea maneno kwamba mimi nitakuwa na ndoa mbaya, mimi sioni ndoa, sioni future, sioni future nzuri ya kazi, sioni future nzuri ya maisha yangu, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu anarekebisha moyo wako. Anarekebisha moyo wako. Anarekebisha moyo wako. Anarekebisha moyo wako. Yeyote ambaye ulijeruhiwa na wazazi wako, uliyejeruhiwa na ndugu zako, uliyejeruhiwa na rafiki zako, Bwana anauponya moyo wako katika jina la Yesu. Bwana anauponya moyo wako katika jina la Yesu. Anauponya moyo wako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anakanda vidonda vya moyo wako, anafunga majeraha ya moyo wako. Uliyeumizwa na watu wa karibu, uliyeumizwa na ukajiapiza ya kwamba sitawasamehe, pokea moyo wa kusamehe leo katika jina la Yesu. Uliyejawa na uchungu, katika jina la Yesu huo uchungu unaondoka leo, una evaporate leo, unaondoka leo katika jina la Yesu, unaondoka leo katika jina la Yesu, unaondoka leo katika jina la Yesu. Pokea moyo wa Mungu ndani yako leo. Pokea moyo wa Mungu ndani yako leo.
Moyo wa kuona kama Bwana anavyoona, moyo wa kufikiri kama Bwana anavyofikiri, moyo wa kufikiri kama Bwana anavyofikiri, moyo wa kuenenda kama Bwana anavyoenenda, katika jina la Yesu aliye hai.